Leo tupo hapa katika viwanja maalum vya michezo vya hoteli ya Sea Cliff Resort and Spa, na leo tupo hapa katika lile jambo muhimu sana katika uongezaji au upanuzi wa wigo wa vivutio vya utalii. Na leo kwa mara ya sita, kwa mwaka wa sita, tupo hapa katika mashindano ya kikanda na kimataifa ya mchezo wa golf ambao kwa hapa Zanzibar yanazidi kukua hadi mwaka hadi mwaka. Mfano, mwaka huu tumekuwa na washindanaji wapatao 85 kutoka nchi zaidi ya 18 ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki, ukanda mzima huu wa kusini na magharibi ya Afrika, lakini pia kutoka nchi za mbali kama vile Marekani, Uingereza, Korea, Japani na hata China. Naambiwa pia wanamichezo kutoka Australia nao pia wamo. Jambo hili ni muhimu sana na ni jambo nyeti kwa sababu hapo ndipo tunapoelekea katika utekelezaji wa vile vipaumbele vya utangazaji wa vivutio vya utalii wa michezo. Na utalii wa michezo umezidi kushamiri hapa Zanzibar, na ni utalii ambao unaendelea kuondoa ile nadharia ya kwamba utalii Zanzibar ni msimu hadi msimu. Kwa hivyo wakati mashindano haya, michezo hii ikizidi kukua hapa Zanzibar moja kwa moja hadi mwaka hadi mwaka, lakini pia majira ya mvua, kiangazi kwa pamoja, hii inachochea ile azma ya ule utalii wa vipaumbele unaojali vivutio mbalimbali zaidi ya bahari au fukwe au jua. Kwa hivyo yote haya yanakwenda sambamba na mpango wa maendeleo wa taifa, yanakwenda sambamba na dira ya maendeleo ya taifa, lakini pia yanakwenda sambamba na utekelezaji wa vipaumbele vya utalii kama vilivyoandikwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na yote haya ni juhudi za viongozi wetu wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote haya ni kwa sababu ya juhudi zao, lakini yote haya ni kwa sababu ya matunda ya programu mbalimbali za kitaifa ambazo wao viongozi wetu wakuu wanaziongoza katika kuipromote Zanzibar, kuipaisha Tanzania na kuuleta ule utalii wa vipaumbele, utalii anuwai na utalii ambao unaendelea kuibadilisha sura ya sekta hii kwa Tanzania nzima. Tunawashukuru sana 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 wenzetu wa hoteli ya Sea Cliff Resort and Spa. Tunawashukuru sana kwa juhudi zao. Tunawashukuru sana pia kwa kuwa pamoja na serikali, kwa kuwa pamoja na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, kwa kuwa pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, na tunawaomba pia wadau wengine wa sekta hii wakiwa ni wadau wa makampuni mbalimbali, hoteli hapa Zanzibar, Tanzania na kwa ukanda huu, basi waendelee kufanya kazi nasi ili kuimarisha sekta hii na kuimarisha mchezo huu wa golf hapa Zanzibar, Tanzania, lakini pia kwa Afrika nzima. Ndani ya miaka hii sita ya utalii wa mchezo huu wa golf ni kwamba tumeweza kufanikisha upatikanaji wa ajira, tumeweza kuongeza mapato mbalimbali, lakini pia tumeweza kuboresha yale mashirikiano ya karibu kabisa baina ya serikali na sekta binafsi katika uendelezaji wa vile vipaumbele wa vivutio vya utalii. Lakini pia tuna matumaini makubwa sana na furaha kubwa kwamba katika sekta ya utalii wa michezo kumekuwa na maendeleo na mabadiliko ya haraka kabisa katika swala hili.
Naitwa Yasidi Costa. Hapa leo niko kwenye uwanja wa golf Sea Cliff Resort and Spa nikimwakilisha mwekezaji wetu ambaye ni mzalendo kutoka Morogoro, alizaliwa Morogoro lakini ni Mtanzania. Kwa hivyo nawakilisha warithi wa marehemu. Nikirejea nyuma tu kwa muda mfupi tu kwamba hoteli hii ni mbunifu wa masuala haya yote pamoja na ujenzi wa hoteli ilianza kwa umelekeo wa marehemu Subhash Patel ambaye leo ni marehemu, Mwenyezi Mungu amjalie mahala pema peponi, amini.
Na baadaye ikawa na vision au taswira, upeo wa kuweza kusema kwamba Zanzibar inahitaji uwanja kama huu wa golf hapa nchini, na ndipo walipojenga na kukamilisha na kuanza mchezo wa kwanza mwaka 2015. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri mnaelewa kwamba Zanzibar miongoni mwa nchi duniani kwamba golf ilianza katika miaka iliyopita. Mwaka 1890 ilianzishwa klabu ya golf ambayo hivi sasa tunaita golf ambayo ipo Maisara, na mpaka leo klabu ambayo iliyojengwa ipo pamoja na jengo ambayo ukitumia kama ni jengo la maendeleo yao, kwa fupi ni administration lile, baadaye tulivunja na tumejenga jengo lile ambayo inaitwa Road Funds, lakini maeneo yale yote ndio yalikuwa chini ya golf club, na mchezo huu ukianza kuchezwa mwaka 1890 kuonyesha nini? Kwamba Wazanzibari wa Tanzania wanapenda michezo. Pia nachukua fursa hii kwamba watu wengi wanafikiri golf ni mchezo wa lele mama, hupotezi nguvu, lakini unacheza at leisure. Nafikiri hiyo ni falsafa potovu, kwa sababu unapocheza golf unatembea masafa pengine zaidi ya kilomita 8 au zaidi, kwa sababu unatembea, lakini pia inakukuzisha akili yako, inafanya akili yako iwe na kujua kipi unachofanya na pia kuweza kutoa katika masuala ya mazingira ya dunia na kuja katika mchezo. Tumepata wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani, na leo kama umeshuhudia, leo tuna CEO kutoka taifa mbali mbali 15 za dunia ambao hivi sasa hivi walianza mchezo toka asubuhi saa 12. Unajua mchezo wa golf unaanza mapema. Kwa wako sasa hivi katika maeneo mkitembea mtawaona. Tuna mataifa mbalimbali kama vile Marekani, Uingereza, Ufaransa, China, India na pia nchi nyingine zetu za Afrika, Uganda, Malawi, Sudan na nchi nyingine mbalimbali pamoja na sisi Wazanzibari wa Tanzania. Kwa hivyo tumefarajika, si swala la kupata tu fedha, lakini nchi kujulikana. Imesaidia sana mchezo huu kwa kuwa tumeanzisha hapa, watalii sasa wanaitambua Zanzibar, na ndio maana mimi kama ndo mwakilishi wa mwekezaji iwe mfano kwa wawekezaji wengine. Kila tukiwa na viwanja kama hivi vya michezo, basi ndio tunakuza uchumi wetu, tunakuza uchumi wetu kwa njia ya utalii pamoja na michezo. Unajua kuna sports tourism, kuna also tourism economic build up ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu. Kwa nchi yetu Zanzibar sasa hivi alhamdulillah inashamiri. Tunawapongeza viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wao pia ni wana michezo na wameweka kipaumbele kwenye michezo. Mimi ni mwana michezo lakini si wa golf na nakubali nimecheza michezo mbalimbali, lakini ningeshauri kwamba serikali ipe msisitizo hasa kwa vizazi ambao vinakuja sasa kwamba mchezo ni kitu moja muhimu. Kwanza kujenga afya, ya pili kujenga mahusiano. Unajua kwenye mchezo unajenga mahusiano. Kama umechukiana na mtu, njoo ucheze golf, utakuja kupendana hapo hapo na kufahamiana. Kwa hivyo hili swala langu, lakini pia golf, sisi Sea Cliff Hotel nimezungumza na uongozi, nimezungumza na mwekezaji, tuanze academy ya golf hapa nchini. Tutashirikiana na Wizara ya Utalii pamoja na Wizara ya Elimu ili tuanze golf academy ili tuwaelimishe vijana wadogo kuanzia sasa wacheze michezo yote ikiwa ni golf. Lakini pia mimi nachukua fursa hii kwa kumshukuru sana mgeni rasmi alikuja hapa leo, Katibu Mkuu Dr. Abud kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, pamoja na wakurugenzi wengine ambao wapo hapa. Kwa kweli wamekuja kuungana na sisi na wametupa moyo kwamba hapo tumefikia, tuendelee. Na kama nilivyozungumza baadaye pale kuelezea kwamba sasa hivi Sea Cliff iko katika hatua ya utanuzi. Hapo tumefikia, tunaendelea. Tulikuwa tuna investment ya milioni dola 8.6, hivi sasa tunaingiza milioni dola 10 ili tutanue hoteli yetu kwa kuwa na villa za kisasa na zamana, high class, high end quality villas 15 Upande huu wa kaskazini na kusini. Hii yote maana gani? Kwamba Zanzibar inaendeshwa na watalii na watalii wanaipenda Zanzibar. Kwa kweli Zanzibar tuko katika dunia, katika list ya dunia kwamba ni nchi moja ambayo ni tourist destination kwa dunia. Kwa hivyo sote Wazanzibari wa Tanzania tuungane, tujenge njia zetu ziwe wazi. Ndio maana sasa tunajenga miundombinu sahihi, barabara, majengo, ndio tumeona jinsi nchi inavyobadilika. Hayo yote ni njia ambazo watalii wataweza kusema kwamba kweli Zanzibar inaendelea. Zanzibar is a lovely place and we love Zanzibar.
Kwanza nafurahi sana leo kuwa hapa. Kama mlivyosikia, mashindano haya ni makubwa sana, yanahusisha viongozi wa makampuni mbalimbali na wachezaji wengine. Tumejumuika hapa kwa shindano hili ambalo linafanyika kila mwaka. Na kwanza napenda sana kuishukuru Golf Course na Sea Cliff kwa kuwa na uwanja huu, uwanja ambao ni mzuri sana. Tunajivunia sana uwanja huu ulivyo mzuri. Kila mara tukija hapa tunacheza vizuri, tunafurahi, na tutarudi tena. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wamewezesha huu mchezo kufanyika. Na vile vile Motson Group kwa investment wanaiweka hapa, na kama mlivyosikia wataendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kukuza mchezo wa golf na kuongeza utalii Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Golf ni mchezo kama mchezo mwingine ambao tunataka ufanikiwe katika malengo mawili makubwa sana. La kwanza, kiutalii, tunataka kutumia golf kama sports tourism kuongeza watalii wanaokuja kutembelea nchi yetu. Lakini vile vile michezo yote sasa hivi, dhamira ya serikali yetu ni kufanya michezo kama ajira, ni fursa kubwa, na nataka wachezaji wetu wa Tanzania wacheze katika viwango hivyo vya kimataifa. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuanzisha golf katika mashule, maeneo yote ambayo yana viwanja vya golf kama hapa Zanzibar. Tuna mkakati, tunaongea na clubs hizo ziwalete watoto wetu ambao katika mashule yako karibu waanze kucheza golf. Mwaka kesho, kuanzia mwaka kesho, golf itashiriki katika mashindano ya shule ya UMITASHUMITA na UMISETA. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa watoto wetu kuanza kucheza golf mapema. Na ukianza kuanza na watoto mapema, hao ndio wachezaji wetu ambao watacheza katika mashindano ya kimataifa. Madhumuni yetu miaka 4 ijayo tuwe na timu ya taifa itakayocheza Olympic. Kwa hiyo nategemea watoto kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam, kutoka maeneo mbalimbali watatuwakilisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo mchezo na golf kiujumla ni fursa, ni biashara, na tunai drive kwa namna hiyo. Na kama mzungumzaji aliyepita alisema, uzuri wa golf unafanya mazoezi, unakutana na watu, lakini vile vile mchezo wa golf unafundisha discipline, unafundisha ethics. Kwa hiyo wazazi ambao mko karibu hapo, waleteni watoto wenu kwenye mchezo huu. Tunaona mabadiliko, wachezaji wa gofu ni watu ambao wana nidhamu, wana malengo makubwa. Kwa hiyo watoto wetu watafaidika kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo madhumuni yetu ni kukuza mchezo huu, tuwe na wachezaji wengi zaidi, tuwafikie watu wengi zaidi, na tunashukuru sana waandishi wa habari jinsi mnavyosaidia kupeleka swala hili kwa Watanzania na nchi kwa ujumla. Na huo ndio ulikuwa mkakati wetu wa kwanza, kuhakikisha kwamba watu wanajua mchezo kwamba upo na unacheza sehemu gani, ili tupate wachezaji wengi zaidi. Kwa hiyo nafikiri tunaelekea pazuri, na napenda tena kurudia kushukuru Sea Cliff kwa kutualika hapa, kwa kuwa na sisi leo hii. Nafikiri mchezo ni mzuri sana na tuta enjoy na tupata washindi ambao watatunukiwa na kuweza kuendelea kucheza vizuri zaidi.